Tunaanza kwa kumuona Bwana Lola akiwa anatoka kanisani. Amefika nyumbani, mara tunamuona dada yake pia akiwa anamfuata pale alipo. Habari za jioni dada. Habari za jioni za nini? Wewe si nilikwambia usiende kanisani? Ah dada, nafanya kwa ajili ya maombi yetu. Maombi gani hayo wakati hata kazi huna? Ah, Mwenyezi Mungu atanijalia tu nitapata kazi. Hebu kaa kimya usiongee ujinga wako huo. Hivyo najua jinsi gani ambavyo mimi nahangaika, nalipa kodi, nahangaika, nachoka sana. Sasa sikiliza, kesho unavaa vizuri na tunaenda wote kazini. Tunaona mdogo mtu bwana, yeye ni mtu wa chache sana, mtu wa kufanya maombi ile kinoma noma, lakini dada mtu yeye ni mtu ambaye huwa anajiuza na maisha zake huwa anajiuza kwa ajili ya kupata pesa, kuisaidia familia yake, kulipa kodi na kila kitu. Unajua nini? Uko na mchizi wako Mameni Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye hii channel ili mimi niendelee kukupatia mavitu mengine makubwa na makali makali kama haya. Basi tunamwona mchizi fulani vya ambaye anaitwa Ini. Ini anakaa nyumba fulani vya kishua, alafu Ini anapendwa sana na mamake mpaka imefikia time anamletea mazawadi fulani vya kishua shua. Tukirudi upande huu bwana, tunamwona dada yake na Lola akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga kazi, na leo alimwambia Lola tutaondoka wote. Ameshamaliza kujiandaa, sasa ni time ya kwenda kumchukua Lola ili waondoke wote. Haya Lola, naomba ufungue mlango haraka sana tuondoke. Lola akawa analia mle ndani bwana, hataki kuondoka kwenda kujiuza. Dada yake akawa anamwambia naomba ufungue mlango haraka sana. Basi tunaona Lola bwana akaamua kutumia njia fulani vya kunyata, afa akatoka mdogo mdogo akajificha ili asiondoke na dada yake. Basi time ya mwisho tunaona dada mtu bwana akiwa ametoka kwenye misha amerudi, amefika na mkuta Lola akiwa amelala, akamwamsha. Yaani wewe unalala afu mwisho wa siku unaniacha mimi nahangaika tu kwa ajili ya kutafuta pesa. Dada usijali, na mimi nitapata tu kazi afu nitakusaidia. Lini utapata hiyo kazi ili unisaidie? Usijali dada, nitapata, muda si mrefu nitakusaidia. Dada yake Lola akawa amemind kinoma, akamnyanyua na kumwambia hebu toka nje. Sitaki kukaa tena na wewe. Wewe si unajifanya mjanja, hapo nje ndio utakapokaa bure, kwa sababu sehemu ambayo tunalipia hutaki kufanya kazi. Basi kesho yake bwana Lola ikabidi akubali tu aende na dada yake kuuza mwili wake. Hebu vaa vizuri dada, mbona unanivalisha hivi? Mimi sijazoea, unajua kanisani waga sivai kama hivi. Alafu dada ulivyonivalisha hivi mimi sijazoea, siwezi kusimama na hivi viatu kwa muda mrefu. Wewe usinitanie. Alafu dada, mbona umevaa hivyo hivyo unavyovaa haipendezi kabisa yani. Kinachofuata nyoosha njia tuongozane dada, lakini mimi siwezi hizi wewe. Haki ya Mungu na hapa tutagombana. Tuona dada mtu akazidi kuwa mkali huku akiwa anamforce Lola waende wote wakajiuze. Tunamwona Ini bwana akiwa na mshikaji wake wakiwa wanapiga story. Bwana unajua hivi wasichana wa 2000 ni mademu fulani wa moto sana, lakini mademu wengi sana wa 2000 kwa sasa wanajiuza. Usiseme hivyo mwanangu, inamaanisha ukisema hivyo hata mke wako naye pia atakuwa anapigwa kama hizo hizo. Hapana, kwa sababu mimi mke wangu bwana natamani awe mtu wa Mungu sana. Ini bwana ni mtu ambaye anapenda wasichana fulani hivi wazuri, lakini ambao wanamjua Mungu, lakini mchizi yeye anafagia kila demu ambaye anapita mbele yake, yeye achagui. Time ile pale bwana tunamuona Lola pamoja na dada yake wakiwa wanaingia. Mchizi akamwambia mwanangu, cheki watoto wazuri hao. Baada ya kuingia bwana, mshikaji akamwambia kwamba dada yake Lola yeye anamjua. Wamekaa kidogo bwana, tunamuona dada yake Lola akawa amenyanyuka na kutoka nje. Ile amefika pale washikaji walipo, mchizi akamchapa kofi kidogo kwenye tako. Ah, sijaelewa mbona unanipiga kwenye makalio yangu? Hasa haya ni makalio au ni mfano wa makalio? Tunaona bibi akamnyanyua bwana akamwambia nataka unilipe pesa kwa sababu umeshika makalio yangu pasipo idhini yangu. Mchizi akamtazama afu mwisho wa siku akaamua kujikata zake nje. Mchizi alivyotoka nje, mshikaji wake akamfuata afu akawa anamchana bwana. Ini bwana, kwa nini huwaheshimu wanawake? Wanawake ni wanawake tu. Wewe kwa nini unabagua wanawake wa kuwaheshimu? Wewe nini wewe? Wale ni makahaba tu, unaongelea makahaba. Da. Tunaona Mr. Mikaeli bwana hakupendezwa kabisa na tabia za mwanaini, akaendelea kusema unachokifanya sio kitu fulani ambacho ni kizuri. Basi tunaona dada yake Lola akiwa anamweka Lola vizuri nguo yake ili avutie zaidi. Pale pale kuna mchizi mmoja akawa amefika bwana. Mchizi alivyofika kwenye kuchagua chagua bwana akawa amemuona Lola. Kwa hiyo moja kwa moja akawa anaelekea mpaka Lola alipo. Lakini Lola akawa hataki kabisa yani. Yaani design akaanza tu kukemea yani anakataa zile pigo ambazo anaziona pale. Tunaona mademu wengine bwana akawa anamcheka Lola kinoma yani, lakini dada yake akawa anakomaa, akawa anajaribu kumwekea mazingira sawa mdogo wake ili anunuliwe. Mchizi akakasa bwana, shilingi ngapi mimi niondoke nayo bibie? Tunaona Lola akawa design fulani vya attack, lakini dada yake akakomaa na mchizi naye akamshika Lola afu akaamua kumuingiza kwenye gari chap chap ili achimbe naye mchumba. Basi time ambayo gari ilikuwa inaenda bwana, tunaona Lola akawa anapiga makelele kinoma hadi. Afu mwisho wa siku akamwambia mchizi ya kwamba mimi nataka kwenda kujisaidia. Ikabidi mchizi amwambie tunakaribia kufika, lakini Lola akakaza bwana. Wakiwa nje ya gari mchizi akamwambia nini ambacho anataka kufanya mimi sielewi. Tunaona Lola bwana akamkumalia mchizi akamwambia ukinigusa Tunapiga kelele na kupiga makelele sasa hivi. Mwisho wa siku mchizi akaogopa bwana, asije akamletea balaa. Alafu mwisho wa siku tunaona Lola akaamua kujikata zake huko akiwa anakimbia. Tunamwona Lola bwana akiwa ametembea sana umbali mrefu. Mwisho wa siku bwana, kuna gari ikaja kwa spidi sana ikampita Lola, ikasimama mbele, alafu kuna mchizi ambao alimshusha akiwa amepigika vibaya, alafu washikaji wakaingia kwenye gari na kujikataa. Lola bwana akawaona wale washikaji na ile situation yao ambao walikuwa wanaifanya. Mwisho wa siku Lola akaamua kukimbia ile anajikataa, akasikia mshikaji akawa anamuita na kumuomba msaada. Lola bwana mtu wa maombi sana, church girl, akaona da, uje nimpe tu msaada mchizi, akarudi na kwenda kumsaidia mshikaji. Baada pale Lola akawa amemfikisha mchizi hospitali bwana. Kumtazama vizuri huyu mshikaji kumbe ni mchizi Ini bwana, lakini Lola alikuwa hamjui. Time ile ile pale tunamwona dada yake na Lola naye akiwa anafika pale hospitali. Lola akamdanganya kwamba huyu mshikaji ndo alinichukua, afu mwisho wa siku wakati nikiwa naye kuna watu walimvamia na kumjeruhi vibaya, hivyo ikabidi nimsaidie na kumleta hapa hospitali. Dadake Lola akamind kinoma, kwani usingeamua kujikataa zako na kumwacha? Kwani unafanya vitu vya kipuuzi kama hivi? Lola akajitetea kwamba nisingeweza kumwacha kwa sababu tulikuwa mimi na yeye tu. Kesho yake bwana tunaona Lola tena akiwa na mchizi, dadake akaja akaanza kumlaumu tena, unafanya nini hapa? Tunaona Lola bwana akawa anatumia design situation ya jamaa kama vile kujikinga ili asiweze kuambiwa aende tena akajiuze. Lola akawa anamwambia kwamba asiwe na wasiwasi, kila kitu huyu jamaa atashughulikia na atakapopona atamrudishia pesa zake, hivyo asiwe na wasiwasi kuhusiana na mshikaji kabisa yani. Kesho yake tena bwana Lola akiwa na mchizi, tunamwona dada mtu akiwa amefika, lakini Lola tena anamdanganya kwamba lazima niendelee kumtake care huyu mshikaji mpaka atakapokuwa sawa, kwa sababu ni mtu fulani ambaye nimeona ni wa muhimu sana. Time ile ile pale bwana tunamwona mshikaji akashtuka. Mshikaji ameshtuka, Lola akashtuka na kukimbia kwenda kumuita daktari. Daktari alipokuja ikabidi aanze kuhoji kutokana na situation nzima ambayo mshikaji alikuwa nayo. Lakini mshikaji bwana, kitu kibaya ni kwamba kumbukumbu zilikuwa zimepotea, hivyo alikuwa hakumbuki kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea juu yake. Kwa jinsi nilivyomtazama mgonjwa inaonekana amepoteza kumbukumbu kabisa yani. Kwa hiyo ugonjwa unadumu? Hapana, huwa inategemeana. Inaweza ikamchukua wiki 2, wiki 3, lakini mwisho wa siku anaweza akarudi kukaa sawa. Hivi unaweza kumpatia kitu fulani cha kumrudishia kumbukumbu? Dada, hebu mwache dokta aongee kwanza, mbona unamuingilia? Zipo dawa za kumsaidia kurejesha kumbukumbu, lakini ni dawa fulani ambazo huwa zina bei kali kidogo yani. Umemsikia dokta alivyokueleza hapo? Dada bado akawa anamkazia mdogo wake kwa sababu bado hajaielewa ile situation jinsi ilivyokaa kiujumla. Baada ya pale tunaona Lola na dada yake wakamchukua Ini na kumpeleka nyumbani kwao wanapokaa wao. Lakini dada haelewi ile situation kwa sababu anaona kama wamejiongezea gharama fulani vya maisha juu yao. Basi ona mchizi bwana akamwambia kwamba wasiwe na noma, akimaliza bwana akikaa sawa atajitahidi kutafuta hizo pesa na kuwarudishia pesa zao. Dada mtu akamwambia kwamba wewe, nakwambia kabisa pesa zangu lazima zilipwe. Baada ya pale bwana tunaona Lola akawa anamzingatia sana mchizi Ini bwana, akawa anajaribu kumhudumia na kumweka sawa, akawa anamletea mpaka maji pale anapoyahitaji. Baada ya pale tunamwona dada yake Lola akaenda na Ini mpaka pale kwenye ile baa ambayo siku ile yule mshikaji alimgusa kwenye makalio yake. Akajaribu kuulizia taarifa fulani za muhimu ambazo zinamhusu mchizi Ini, hasa kwa kutumia CCTV camera. Mhudumu akamwambia kwamba taarifa itakuwa ngumu kuzipata kwa sababu CCTV kamera zetu hata hazifanyi kazi. Mwisho wa siku dadake Lola akaona kwamba hapa situation ishakuwa ngumu, akamwambia mchizi, hebu nisubirie hapo nakuja one time. Time ilivyoenda bwana, tunamwona mchizi akaenda kumuuliza mhudumu, yule sister mbona hajarudi? Mhudumu akamwambia mbona yule sister alisepa muda mrefu sana yani. Mwisho wa siku mchizi bwana akaona na ujanja, akamwambia hebu nisaidie tu hata pesa ya nauli. Yule bibi hakuwa na roho mbaya, akampatia nauli mchizi kwa ajili ya kumfikisha maskani kwake. Baada ya dada mtu kurudi nyumbani bwana, tunaona Lola akiwa anamuuliza umemwacha wapi mshikaji, lakini dada yake akamwambia kwamba amemwacha baa. Tunaona bwana Lola akaanza kulia bwana akiwa anamkumbuka mshikaji. Baada ya pale tunamuona mshikaji akiwa njiani bwana anapatafuta kwa kina Lola ni wapi. Huku ndani Lola akiwa anakomaa anataka kwenda mwenyewe kwenda kujaribu kumtafuta mchizi. Dada yake akawa anamzuia, lakini time ile ile pale tunaona mlango ukiwa umegongwa bwana, mchizi akawa akafika tena pale maskani. Da, Lola akafurahi kinoma noma, mshikaji amefikaje pale? Kumbe bwana Lola ni mjanja, alijua dada yake atafanya ujanja wowote ule, kwa hiyo alikuwa amempatia anwani ya pale nyumbani kwao ikitokea jambo lolote lile likamkuta. Time inavyozidi kwenda bwana, ukaribu wao unazidi kusogea. Lola akaanza kumpenda mchizi kwa sababu bibi alikuwa amemsaidia sana. Baada ya pale bwana, mahaba yakawa moto moto, mahaba yakaongezeka kati ya Lola pamoja na mchizi bwana. Wakati wakiwa kwenye mahaba yao, dada yake Lola akawa anarudi akawakuta vile pale pale, akamuita mdogo wake chumbani kwao. Tunaona dada yake Lola bwana akamwambia kwamba sikiliza, huu ujinga siufanyi tena, ninakuacha Kucheza na wewe mchezo wako humu ndani. Kuanzia leo tunatoka wote kwa ajili ya kwenda kuendelea kujiuza ili tupate pesa. Lola akawa anaikataa ile yale, lakini dada mtu akawa anamlazimisha. Tunaona night ikiwa imefika, dada yake Lola akiwa anamlazimisha Lola waende kujiuza. Mchizi akagoma, akawa anajaribu kumzuia Lola asiondoke. Baada ya muda fulani tunaona mchizi akiwa anawaza kinoma noma kuhusiana na situation nzima ya Lola. Kesho yake tena bwana, tunaona Lola akiwa anasepa kwa ajili ya kwenda kujiuza. Mchizi akamfuata, akawa anataka kumzuia, lakini Lola akataka kumwambia jambo fulani ambalo anajua ni la msingi sana kwake. Pale pale dada mtu akatokea akashindwa kumwambia, ikabidi tu wajikatae na kwenda zao tena kujiuza. Time ambayo wameondoka bwana, Lola akarudi chapu kwa mchizi. Alipofika bwana akamtazama mchizi afu akamgonga bonge moja la kisi fulani vile kimahaba. Mchizi akaona usinitanie wewe, akamtupia kitandani bwana, kama kawa wakaruka. Baada ya pale mchizi akawa anamwambia Lola, kutokana na situation unayoendelea kuishi na dada yako, ni bora tukasepa twenzetu tukaishi mimi na wewe. Lola akamwambia hapana, kuna kitu fulani ambacho natamani nikwambie kinahusiana na maisha yangu. Lakini time ile ile bwana tukawa tunamsikia dada yake Lola akiwa anarudi. Basi mapenzi bwana yakanoga. Kuna time bwana wakawa mpaka wanatembea pamoja, Lola pamoja na mshikaji Ini. Hasa bwana, siku moja kuna mchizi mmoja hivi alikuwa anawapiga picha. Hatujui ni kwa nini anawapiga picha, ila tutajua kwa nini mchizi alikuwa anawafuatia na kuwapiga picha. Basi tunaona night nyingine tena bwana, Lola akiwa anatoka kwa ajili ya kwenda kujiuza, mchizi akamfuata akamwambia kwamba uliniambia kwamba hutofanya hiki kitu tena, mbona unaenda tena kujiuza? Lola akamwambia siendi kujiuza, ila kuna situation fulani ambayo naenda kuifanya. Hapana, unaenda kujiuza na tena unajiuza kwa pesa ndogo sana. Lola akawa anataka kujikataa. Jamaa akamwambia sikiza Lola, iwapo utaondoka usinijue tena mimi na sitokusamehe tena. Lola bwana, yale maneno yakamuingia bwana, ikabidi atulie. Time ile ile pale tunaona simu ya Lola ikiwa inaita. Basi time ambayo anashika simu hivi akaona kwamba kama amechelewa kinoma noma, ikabidi tu aamue kujikataa. Da, mchizi akamtazama wakati anaondoka. Kiukweli mchizi akawa ameumia vibaya mno. Time ambayo anatoka nje mchizi akiwa barabarani, mara ghafla kuna gari likampita kwa spidi. Mchizi akalitazama kama analijua fulani hivi, kumbukumbu zake zikaanza kurudi. Time ile ile tunamuona mama yake akiwa ameshuka bwana na kumfuata mchizi. Mchizi alivyomtazama mamake akamkumbuka. Mama akamwona mwanae akafurahi kumuona. Mwisho wa siku mama akamchukua mwanae na kumuingiza kwenye gari, afu mwisho wa siku wakawa wamejikataa. Basi tunaona mama akiwa anaongea na mwanae akamwambia ilikuwaje? Akamwambia mama, mimi nilitekwa. Time ile ile mama naye akamwambia kwamba mimi ndo nilimtuma mtu akutafute na kujaribu kukupiga picha ili nijue uko sehemu gani. Lola amerudi bwana, akawa anamtafuta mshikaji, lakini anaangalia kila sehemu ndani ya nyumba amuoni mchizi. Lola akaumia kinoma noma. Time ile ile pale tunamuona dadake akiwa amefika. Dadake akamuuliza mbona unalia? Akamwambia mchizi haonekani. Akamwambia hujui ameenda wapi ye? Basi akatoa simu yake akamwambia hii ni Instagram page ya mchizi, kama unaweza jaribu kumuulizia hapa, uende ukajua mshikaji yuko sehemu gani. Basi kweli bwana Lola akaenda chumbani bwana, akajaribu kumtext mchizi kupitia Instagram. Kweli mchizi akajibu pale pale, akaona asicheleweshe, akampandia hewani na kuanza kuongea naye. Mchizi akammind kinoma, akamwambia sikiliza, nilikwambia siku ile kwamba usitoke na wewe ukatoka, ulinikera sana. Mchizi akawaka vibaya. Baada ya pale mchizi akiwa na hasira bwana akakata simu, hakutaka tena kitu kingine kiendelee. Kesho yake bwana tunamwona mchizi akawa ametimba kwa kina Lola. Basi mchizi alivyofika bwana akaenda kuwashukuru kwa kitu ambacho alimfanyia kwenye maisha yake. Mwisho wa siku akatoa mkwanja kama milioni 10 hivi, mshikaji akawaachia pale. Baada ya pale akanyanyuka na kujikataa. Da, Lola akamfuata nyuma. Basi leo ini bwana akawa ameenda kupima na kujikuta ni mjamzito. Dada yake akamind kinoma, akamwambia cha kufanya hapo ni kwenda kutoa ujauzito. Lola akamwambia siwezi kutoa ujauzito. Akamwambia kwa nini? Kwa sababu wewe hujui huo ujauzito ni wa mtu gani, ulikuwa unashiriki na watu wengi. Akamwambia hapana, mimi mtu ambaye nimeshiriki naye alikuwa ni mmoja tu, naye ni Ini tu. Mwisho wa siku Lola ikabidi amchane dada yake ya kwamba yeye alikuwa haendi kujiuza. Akaanza kumsimulia kwamba siku moja time ambayo amekwenda kujiuza aliona gari inakuja, akaamua kujigongesha tu mbele ya ile gari. Mchizi aliyekuwa kwenye ile gari alishuka afu akamuonea huruma kinoma. Mchizi alivyotoka kwenye gari na kumuona bibie bwana, bibie akaanza kulia kinoma, afu akamchana ukweli ya kwamba dada yake anamlazimisha aende kujiuza na yeye hataki ile situation. Kwa hiyo mchizi akaamua kumsaidia kwa kumpatia kazi ambayo ilikuwa ni shift ya usiku. Kwa hiyo dada yake alikuwa anajua kwamba Lola anaenda kujiuza, lakini kumbe Lola alikuwa anaenda kufanya kazi nyingine ambayo ameipata. Baada ya pale wakaamua kumtafuta mchizi Ini na wakatimba kwao, lakini mama yake pamoja na Ini walikuwa hawamtaki kabisa Lola kwa sababu wanajua ni mtu ambaye alikuwa anajiuza. Lola akagoma kuondoka kabisa pale bana. Usiku ulipofika Lola alikuwa amelala nje. Tunaona mchizi akatoka zake nje na kumkuta Lola. Akaamua kumchukua na kuingia naye ndani, kwani mchizi naye pia ni kweli bado anampenda Lola.
Basi tunaona mshikaji bwana akiwa na mchizi wake ambaye ni Mikaeli akawa anamwambia kwamba Ini ana mimba. Mchizi akamwambia sikiliza, jaribu kumsikiliza vizuri, inawezekana ujauzito ukawa ni wako. Wewe ni mtu wa kupuuzia sana wanawake, lakini sidhani kama hii ni time ya kumpuuzia pia huyu mwanamke. Basi tunaona leo Lola akiwa anapika msosi bwana, mamake na Ini akamfuata, afu mwisho wa siku akaanza kumchana, sikiliza, hicho chakula sicho, kwa sababu mwanangu hawezi kula chakula cha kahaba ambaye alikuwa anajiuza. Tamu ile ile pale na Ini akafika bwana. Mchizi akamwambia mama, sikiliza, unasema hivyo leo, lakini huyu bibie mimi nimekula chakula chake siku zote mpaka leo hii niko salama. Pale pale tunamuona Lola bwana akiwa chumbani anapaki mizigo yake kwa ajili ya kujikataa. Mchizi akaingia na kujaribu kumbembeleza Lola asijikatae, lakini Lola akakataa. Mwisho wa siku mchizi akaamua kukaa naye chini na kuanza kuongea naye ukweli. Lola akamchana na mchizi pale ndo alipogundua kwamba Lola kumbe alikuwa hajiuzi kwa kipindi chote kile. Tunaona Lola na Ini bwana wakaelewana kinoma noma. Ikabidi bi mkubwa apewe situation nzima jinsi ilivyokuwa na bi mkubwa naye akakubali. Time ile ile bwana tunamwona dada yake na Lola naye akiwa anaingia akamkumbatia dada yake kwa furaha. Tunaona familia ikawa imejengwa kwa furaha pale pale na mshikaji wake na Ini naye akawa anaingia. Bwana, na movie letu likawa linaishia sehemu zile pale. Cha kufanya bwana, hebu subscribe kwenye channel yangu ili mimi niendelee kukupatia mavitu kibao na makali makali kama haya. Ni mchizi wako Mamen Man Palianda.